Mkoa wetu una changamoto ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini labda niseme tu takwimu ili tuendelee kwamba kwa nini serikali imeendelea kuja na kampeni tofauti tofauti. Sasa hivi leo jeshi la polisi imekuja na kampeni kwamba tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye una halmashauri mbili, sisi pia mkoa wetu ni mkoa wa pili kwa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Labda niseme tu takwimu, kwa mwaka 2022 mkoa ulikuwa na matukio 5912. Mwaka 2023 kwa maana ya Januari mpaka Disemba tulikuwa na matukio 8360. Mwaka huu Januari mpaka Agosti tuna matukio 6261. Uone hali inavyozidi kwenda siku hadi siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu hizi zimetoka kwenye mfumo ule wa afya wa kutolea taarifa.
Tuambieni kabla ya hawajaharibiwa ni kampeni hii ambayo imeanzishwa mwanzoni mwa mwezi uliopita na itakwisha mwezi wa pili mwakani. Itakuwa ni ya miezi 6. Tuambieni, tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Tuambie akina nani? Walengwa hapa ni watoto ambao wanakwenda, ni wanafunzi ambao wanakwenda kujiunga na masomo, ndio kwanza wanakwenda kujiunga. Kuna wale wa form 1 wanakwenda kujiunga na vyuo mbalimbali, kuna wale wa form 5 ndio kwanza wanaenda kujiunga, na kuna wale wa mwaka wa kwanza wa vyuo vikuu ambao wenyewe pia wanakwenda ndio kwanza wanakwenda kujiunga na wenzao. Hao ndio tumepanga kuambia, na wanafunzi mbalimbali. Hao ndio tumepanga kuambia. Labda tuwaambie kitu gani? Cha kuambia ni kwamba hey, kuna matatizo huko vyuoni ambako mnakwenda kujiunga. Kuna ulawiti, kuna ubakaji, kuna usagaji na kadhalika. Kuna unyanyasaji wa kijinsia na upotofu wa kimaadili chungu nzima. Hayo ndio tumepanga kuambia. Sasa tukiwaambia hiyo iweje? Sasa tukishakwambia ndio iweje? Maana yake ni kwamba wawe na uwezo, tunawajengea uwezo wa kujilinda dhidi ya hayo madhara ambayo tunawaambia yapo huko wanapokwenda katika hivyo vyuo wanakwenda kujiunga.
Sasa leo ninapenda nitumie fursa hii kwa sababu leo tupo kwa ajili ya kutoa elimu. Tumeambiwa tuwaambie kabla hamjaharibiwa. Niwaambie kwamba wale wote ambao wanafanyia ukatili wenzao ni watu ambao ni waoga, hawajiwezi, na ndio maana mwisho wa siku huwa wanawatishia kwamba ukienda kumwambia mtu nitakudhuru. Na wanasema nitakudhuru kwa sababu ni waoga. Wanasema nitakudhuru kwa sababu wao ni watu wabaya, wanajua watajulikana. Kwa hiyo mimi kwa tafsiri na wenzangu viongozi hao ambao kwenye hii kampeni tunasema kwamba mtoto ambaye amefanyiwa ukatili akasimama akapaza sauti yake, yeye ni shujaa na tutamlinda kwa gharama zote. Mtoto yeyote ambaye hata yuko hapa amewahi kufanyiwa ukatili asimame baada ya hili, huko nyumbani au shuleni, nenda kamfuate mwalimu au mfuate polisi kata, mfuate kiongozi yote kati ya hao unaowaona hapa. Na ukiona vipi, hata kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya njoo niambie, na huyo aliyokufanyia ukatili tutashughulika naye mpaka mwisho.